Mzigo unamuhusu huyu mwamba bana wa kuitwa Yoshua aka Yo, ambaye yeye alikuwa anapambana sana na mbanga zake za kila siku kwenye moja ya kampuni ambayo ilikuwa na deal na masuala ya interior designing kwenye majengo mbalimbali nchini Nigeria. So ndio sehemu ambayo jamaa alikuwa anapiga mbanga zake bana. Na ikifika jioni za kujipoza mshindo, amekuwa kipoa kwa kichombo bana cha kuitwa Ijeoma Obi aka IJ. Huyu IJ ni mtoto wa moja mabilionea kwelikweli nchini Nigeria, anaitwa Chief Obi, na huyu mzee anamkwanja kinoma, lakini shida yake iko watoto wake hawa wawili. Ana watoto wa kike ambao kama vile wampatie ushirikiano, kwa sababu mwamba huyu anataka kupata wajukuu, lakini kwa bahati mbaya watoto wake hao wote wawili hawana mpango kuweza kumzalia wajukuu. Huyu IJ ndo hivyo anakula bata bana, anaona kama IJ yake bado ndogo na haimruhusu kupata mtoto, lakini dada yake yupo kwenye ndoa lakini bado hajajaliwa kupata mtoto yeye na mume wake. So mzee wao akawa na mind kinoma kusema mbona hamna mpango wa kuzaa, na akamwambia kabisa kwamba kama hawatopata mjukuu basi mali zake zote hizi hatogawa hata kwa mmoja, mpaka pale ambapo ataweza kubahatika mmoja wao au wote wawili kuweza kupata mtoto, yani yeye akapata mjukuu. Tuhame huko. So kama nilivyosema kwamba Yoshua huyu aka Yo kwa ubibia IJ anajipoza tu ugwadu, na pale aliposikia kuwa baba yake huyu binti anataka mjukuu, akamwambia basi kama vipi aweze kumpatia ujauzito huyu bidada, lakini IJ hakuwa na huo mpango kabisa, na akasema yeye bado kwanza anakula bata, so afikiri kuweza kuzaa kwa sasa. Huyu Yoshua yeye alikazania sana kwa sababu alijua kuwa kama akimpatia ubinti ujauzito basi kwake itakuwa rahisi kuweza kupata utajiri, kwa sababu tayari baba yake IJ ameshaweka rehani mali zake kwamba kama watoto wake ataweza kupata ujauzito basi ataweza kugawa mali zake kwa urahisi. Lakini kwa bahati mbaya IJ hiyo sio shida zake, na yeye hataki hata mahusiano. Akijisikia tu kuanguliwa roho basi ndo anakuja anajileta kwa huyu mwamba, wanawekana, alafu see you later. Sasa yo upande wa pili bana, na huyu bosi wake ambaye anafanya naye kazi kwa muda mrefu kidogo, zaidi ya miaka 6, na bosi wake yuko vizuri kibundani na hapa ipo pia kama Doto Magari. Sasa baada ya kufanya naye kazi kwa kipindi cha muda mrefu, bosi wake leo anamwambia Yo kuwa anataka amsaidie pia na yeye aweze kuwa tajiri na sio kubaki kuendelea kufanya naye kazi kwa muda mrefu, kwa sababu tayari anazeekea mzigoni. So hitaji lake ni Yo pia kuona anapiga hatua kimaisha, na japo alikuwa anaongea kwa mafumbo mafumbo kiasi fulani hivi, lakini ndio hivyo akawa anamtaka jamaa aweze kuangalia upande huu na aweze pia kuvuta mkwanja ile kibosi. Sasa Yo akikaa mwenyewe akawa anafikiria sana kwamba bosi wake anamaanisha nini, lakini ile kinosweta akawa anaendelea kumsikiliza na kadhani labda bosi wake huenda ni vombo ndio vimemchanganya, au labda huenda kweli ana nia kumwezesha yeye kuweza kuwa tajiri. Siku moja bosi wake akamwambia Yo kwamba kuna sehemu atampeleka ambapo huko wanapatikana watu wa hadhi ya juu kweli kweli, ni hadhi ya ubilionea. So akimpeleka tu Yo huko na yeye pia kama amekubalika, basi na yeye pia ataanza kuwa na ubilionea, yani utajiri pia utaanza kumnusia nusia huyu mwamba. Ni maneno fulani hivi ambayo yanapatikana kwenye poster Chief Goodlive, na ndio hivyo pia akaanza kumuingia ingia huyu mwamba na kuanza kushawishika pia vile bosi wake alikuwa anamwambia kuwa anafanya hivi kozi ya namna ambavyo wameishi vizuri kwenye kazi zao, na anatamani pia siku moja Yo pia naye aweze kuwa tajiri. Turudi upande wa pili kwa yule Shostizo IJ. Kule pia kwa kunazidi kuwaka moto bana. Leo baba yao akawa ameita kabisa mwanasheria nyumbani na kuambia kwamba mirathi haitotoka ikiwa tu mabinti zake wote wawili hawatoweza kupata mjukuu yoyote yule, au mmoja kati yao hatoweza kupata mtoto ambaye kwake atakuwa mjukuu. Na akasema kama atafariki bila wote wawili kuwa hawana mtoto, basi atawagea miaka 2 pekee ya kuweza kutafuta mtoto, na ikishindikana miaka 2 baada ya kifo chake, mali zake zote ziende kusaidia watu wenye matatizo maalum, yani watoto yatima na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wapambane waweze kupata mtoto kabla hajafariki au miaka 2 tu baada ya kufariki, la sivyo watapoteza kibunda. Sasa dada mtu huyu hakuwa na sababu kabisa ya kutozaa, kitu ambacho mdogo wake akawa anamkazia kwamba mbona wewe dada hauzai wakati una mume wako na maisha yanaendelea. Lakini dada yake bana alikuwa na siri nyuma ambayo inamfanya siweze kupata mtoto mpaka hivi sasa. Na upande wa IJ hakuna sababu, ni bata tu, yeye hajisikii kuweza kupata mtoto. So wawili hawa wakawa wanajichanganya kuona wanapotezaje mali kirahisi hivi, ikawa inawavuruga. Haya, chuma hiki hapa, Yoshua aka Yo anamsubiri bosi wake bana, kama ambavyo wameahidiana kwamba hii leo ataweza kupelekwa mahali ambapo akienda tu huko pia ataweza kupata utajiri kama jinsi ambavyo bosi wake pia amekuwa tajiri. So hii leo tu aweze kukaa tayari kwa sababu utajiri unapiga hodi. Lakini kwa bahati mbaya bosi wake kamemsubirisha kinoma, na alipokuja pia akasema kuna mahali anaenda, so endelee kumsubiri, akirejea wanaenda sehemu ambayo unapatikana utajiri. Yo akasubiri kutwa, na baadaye bosi wake akarudi akasema alikuwa anampima imani kuweza kumsubirisha kuona kama kweli ana roho ya kutaka utajiri au alikuwa anambipu. Lakini kwa sababu ameshinda kutwa nzima, basi ameamini kwamba mwamba kweli anatamani kuweza kuwa tajiri, so atamsaidia. Safari ikawa ni kesho. Haya, kesho ikafika, wakawa wanaenda bana, akiwa na bosi wake, na akamwambia kwamba anampeleka kwa mtu ambaye ndo alimsaidia yeye kuweza kuwa tajiri na amesaidia watu wengi kweli nchini Nigeria. So hopefully akimwona tu Yo ataweza pia kumsaidia na yeye pia Yo kuweza kuwa tajiri. Sasa jamaa akauliza huyo mtu ni nani na anawasaidiaje watu hao? Bosi wake akamwambia kwamba mtu huyu ni mwanamama ambaye anaitwa Madam Nene, na kwa hawa matajiri huyu ni kama mama yao mzazi, anawapatia baraka, Wanapata fedha na wao pia wanaweza kumsaidia huyu mama kinamna fulani. Sasa hapo ndo Yo akaweza kushtuka na kuuliza kwamba hakuna masharti yoyote yale, sije kaleta shida baadaye. Lakini bosi wake akamwambia kwamba hakuna, ni easy tu, unapata tajiri, unasepa na maisha pia yanaweza kunyokea, so relax bwana Yo. Sasa ile nyumba kwa nje ilikuwa ya hovyo tu, ila alipoingia ndani akashangaa kuona bonge la dude huu, akajiuliza maswali au ni kwa Lugumi Mbezi Juu, na ghafla akatoka madam na roho ikasimama vopo, yuko pembeni, yuko chini, mara yuko juu, akahisi au anaota, niamsheni nijikande fuvu. Lakini ndo hivyo bana, akawa hoti wala nini, na madam ndo huyu yuko mbele yake kamsimamia. Patamu hapo. Basi stories zikaanza na madam akamwambia kwamba chochote ambacho huyu mwamba atakuwa anakihitaji anaweza kukifanya na kumsaidia, na kikawa kweli kwenye maisha yake, lakini ajue tu kwamba haitokuwa kazi rahisi, ni lazima aweze kukaza roho kiasi. Bibi kubwa akamwambia yeye ameishi maisha mabovu kinoma way back, lakini kwa kuwa alikuwa na imani na akaisimamia, hii leo ameweza kuwa tajiri na ubilionea pia na uwezo wa kusaidia watu wengine, so yo aweze kuikaza roho yake ili aweze kusogelea utajiri. Pia kama amemsisitizia yo kwamba hakuna kitu kwenye maisha ambacho kinakuja kiwepesi, lazima apambane. Sasa mwamba akaanza kuona mbona kama ni msala hivi, akaulizwa vipi, uko tayari? Na mwamba kwa kuwa hakuwa na option ikabidi aitikie tu yes mama, na safari sasa ikawa imeanza rasmi. Madam akamwambia ukitoka hapa kuna siku tatu za wewe kwenda kuzipambania na kusurvive, utakufa, utazikwa, na baada ya hapo itabidi upambane uwe mzima, kisha baada ya hapo tayari utakuwa umeingia kwenye utajiri, na kama utaweza kusurvive basi mimi na wewe tutaonana tena kuweza kukabidhi utajiri, na kama hautosurvive basi Baba J bye bye. Hapo ndo Yo ikabidi aanze kupagawa, kuna kufa tena. Madam akamtazama tena Yo usoni akamwambia, naona na maswali mengi ndugu yangu, lakini majibu yote utayapata kwa yule bosi wako. Mimi na wewe tutakutana baada tu ya kuweza kusurvive. Huyo akawashagala akateleza. Basi bana, mwamba akaenda kwa yule bosi wake na akaanza kumlaumu sana kwamba uliniambia ili jambo sio gumu na halina masharti yoyote yale, lakini mbona tena imekuwa msala? Na akauliza pia kwa nini natakiwa kupewa siku tatu za mateso na maumivu, na nakuaje hilo swala la kufa na kuzikwa, mbona kama sijaelewa? Tajiri akamwambia mzee, calm down, hata mbuyu wa kubishia masharti ulipokuwa kama mchicha, so relax, kila kitu kitakuwa sawa. Akamwambia dunia iko na dini nyingi sana ndugu yangu, na sisi pia tuko na dini yetu pia, na kwenye dunia yetu huko Mungu wetu ni yule madam nene. Ndio mwamba akasema wait, mbona sielewi, hebu nieleze vizuri. Tajiri akasema Yesu alipita vipindi vya mateso kwelikweli kabla kuweza kutoa ukombozi, so mateso na mapambano kwenye kusaka ukombozi ni kitu cha kawaida, relax mzee baba. Lakini bado mwamba akawa na maswali kibwena kiasi cha tajiri kuweza kumwambia kama hataki basi asepe, asimsumbue, maana anataka kumsaidia, lakini jamaa hasaidiki na amekaza fuvu kinoma. Ikabidi sasa awe mpole tu mzee baba, atulie aweze kumuuliza hizo siku tatu za mateso zinakuwa kuaje. Sasa huyu bosi wake alipatiwa ajali bana, akawa amekaa hospitalini kwenye koma kwa siku tatu mfululizo, na bahati nzuri akawa amesurvive, akawa amekuja na baadaye akaweza kuwa tajiri, kitu ambacho kiliweza kumtia sana Yo kusema kwamba inakuwaje, maana mimi pia nitaweza kupata ajali. Ndio bosi akamwambia hapana, kila mmoja na safari yake, so wewe mwenyewe pia uko na safari yako, wewe tulia tu. Haya bana, leo wapo club, yeye ile pisi yake IJ pamoja pia na bosi wake wanaweza kula unyunyu. Sasa kuna kule bana mwamba, kuna pisi nyingine akawa ameitolea macho, kitu ambacho AJ ikawa ameona. Sasa ikawa imetokea vagi kubwa sana kati ya IJ pamoja na mwamba kusana yule binti ambaye alikuwa anamtazama, kitu ambacho kilipelekea kugombana kinoma, lakini baadaye akawa amemaliza na shughuli ikawa inaendelea. Sasa kibaya ni kwamba walinzi wa lile eneo wakawa wameshuhudia ule ugomvi na wakamtaka mwamba aweze kusepa aondoke kwa sababu ameweza kumnyanyasa mwanamke. Mwamba akasema mbona tumeshakaa sawa, lakini walinzi wakaweza kukomaa kuweza kumtoa, bali katokea vagi kinoma, kitu ambacho kilipelekea walinzi wakawa wamemkanda, wamempiga vibaya sana kiasi cha kuweza kupoteza hadi fahamu, na baadaye pia kuweza kuja maskari wakamchukua wakampeleka rumande, na kufika rumande pia mwamba kuweza kuzinduka, akashangaa jamaa wanampakia mafuta Wesley. Sasa kuja kuzinduka anajikuta yuko nje ya mji, amefungwa kamba na pembeni wana wanachimba hajui nini, au ndo kaburi la mwamba, na usoni wamemkanda, wamemanga, amebanyanga, ametindinganya, kimemramba, hafai mwilini, sanda, kanga, kamba zimekaza rohoni, na baadaye pia akamekuja hubidada mkononi ameshika vitu na mjui, hapa ikawa ni vanga mchezoni. Sasa haijapita muda bana, akaja akambeba na kwenda kumzika akiwa mzima, akiwa hai, bila kujua hawa ni kina nani ise. Mwamba akaanza kutia chepe na kumzika akiwa hai. Alijitahidi sana, lakini hakuna alijaribu kumsaidia bablaye. Ila wakati hawa wanaendelea kuweza kumtupia chepe, ghafla akashangaa anaanguka na kupoteza fahamu pale pale. Fast forward bana, mwamba anaamka na kujikuta yuko hospitali, amezungukwa na bosi wake pamoja na ile pisi yake IJ. Na dokta akasema hali ya mwamba ilikuwa mbaya kinoma, lakini now He's doing great. Sasa IJ kwa kuwa alikuwa hajui kilichokuwa kinaendelea akampa pole sana moyo wake, lakini deep down mwamba na bosi wake wote wanajua kuwa kilichoendelea ni nini. Ni yale mateso, ufufuo wa siku tatu kama ambavyo masharti ya utajiri alivyokuwa anataka. Kumbuka jamaa aliambiwa ana siku tatu za mateso kwelikweli, na leo anaamka baada ya siku ya tatu. So technically mwamba akawa amesurvive, na bosi wake akamuonesha dole kwamba man, you made it, ushakuwa tajiri mwamba. Basi bwana, mwamba leo analetwa kwenye utajiri akiwa amevalia mavazi meupe pe, yeye na watu wengine wote, na usoni akawa amefungwa kitambaa dogo mdogo hadi kwa madam. Madam Nene akampongeza sana kuweza kusurvive na akampatia baraka za utajiri na akampongeza kwa kuweza kumake it through all storms. Akaambiwa sasa vimebaki vitu viwili tu ili aweze kuwa tajiri rasmi, lakini swali, yuko tayari? Chuma akasema kwa mateso yale yuko tayari mama. Basi akaambiwa fumbe macho ili madam aweze kuendelea, na madam akaweza kumtoboa mkono, akachukua damu akatanaza kwake pia akaziunganisha, na hapo ndo akaanza kumwambia masharti yenyewe mawili yaliyobaki. Akaambiwa cha kwanza, kama ambavyo yeye ameweza kuletwa hapa na bosi wake, basi yeye pia baada ya muda inabidi pia apeleke mtu mwingine pia kwa njia hii hii ambayo yeye pia aliweza kupelekwa na bosi wake. Sasa hapo ndo tukafahamu kwamba bosi wake kumbe alimleta kwa sababu tu ni sheria kwamba ukileta na inabidi uletwe, ndio maana pia naye akamleta huyo mwamba. So yeye pia anatakiwa baada ya muda pia aweze kuleta mtu mwingine. Akaambiwa jambo la pili alisikilize kwa makini kweli kweli, kwa sababu ni la muhimu kwenye maisha yake yote. Kuanzia hivi sasa hatakiwi kuwa na mtoto kabisa, yani hatoitwa baba tena kwenye maisha yake. Sasa hapo kidogo ndo chuma kawa kimeshusha pumzi kwamba mmesema. So mwamba kwa bahati mbaya alikuwa akishavulia nguo na amezitupa, hawezi kimbia aende wapi, hawezi sepa, hawezi lia aliye vipi, hawezi kwepa, hawezi katalia katalie vipi, hawezi mpa huo muda kumsikiliza, asikilizwe na lipi, moyoni anajuta, anavuta hisia vipi, hazivutiki, hawezi kufa namna hii mzee baba. Hii nayo ikanazidi kumchanganya ise. So akakubali tu kwa mbinde kwamba sawa, hatozaa katika maisha yake yote na kuwa baba, na madam akaweza kumuonesha picha ya namna ambavyo atakuwa kama ikitokea amevunja masharti haya ambayo anaelezwa hapa, na hii ikazidi kumtisha sana na akaogopa, lakini ndio hivyo ikabidi tu akubali kishingo upande. So basi ikabidi rudi tena kwa ule bosi wake, na bosi wake akawa anampongeza kwamba ameweza kufanya vizuri, lakini mwamba ikabidi amind sana bosi wake na kumwambia, uliniongopea mzee baba, ulisema kuna masharti kabisa, lakini mbona mambo yameenda tofauti, nimegoma masharti kibwena. Lakini bosi wake akamwambia, relax mzee baba, enjoy life ya utajiri, achana tena na stress. So kuanzia leo ni bilionea ujue. Mambo akawa anazidi kuchangamka mahali hapa. Hasa akiwa kule kule utajirini akawa amekutana na shemeji yake bana, dada yake IJ bana, kumbe na yeye pia ni mwanafamilia na probably alikuja pia kwa sababu zake na tamaa yake pia kwa mwanasiasa mkubwa sana nchini Nigeria na mwenye nguvu pia. So yeye akashangaa kwamba hadi wewe shemu uko huku, na hapa ndo tunapojua sababu ya kwa nini huyu dada hakuwa hataki kuzaa kabisa. Kumbe bana alikuwa ni mwanachama huku. Sasa kimbembe bana ni upande wa pili. Leo IJ anapima anajikuta kwamba ni mjamzito na mimba ni ya nani kama sio ya Yo, ambaye we all know kwamba hatakiwi kuwa na mtoto imbombo ngafu bana, and she go know vile mwamba hatakiwi kabisa hayo maswala. Na upande wa pili huku upande wa Yo, maisha kama yameanza kubadilika na akaanza kuwa mwamba haswa. Mafanikio yakaanza kuwa yanatiririka tu kwa mwamba kiasi na simu za IJ jamaa akawa ziokoti tena. Na hii leo akawa ameandaa party nyumbani kwake kubwa kinoma kwenye jumba lake la kifahari kuweza kusherehekea utajiri wake kwa mara ya kwanza, na wana kibao pia akawepo pale kuweza kumsupport na bosi wake pia. Lakini again simu ya IJ ikameita na mwamba kabidi aweze kupokea kuona nini shida, na akakutana na humsala bana. IJ anasema kwamba yeye ni mjamzito na hapo tumbo ndo limemvuruga mwamba, ujauzito tena. So ikabidi aweze kukaa chini aongee naye vizuri. Sasa siku zote bana IJ hakuwahi kutaka kabisa kuwa na mtoto, tunakumbuka eh? Na huyo ndo alikuwa anambembeleza sana aweze kuzaa kwa pamoja, na bibi akawa anakataa, lakini kwa sababu siku ya kufanyani miti yote huwa inagoma kutoa ushirikiano, hii leo IJ alikuwa hataki kuzaa, anasema hii mimba hawezi kutoa, anataka kuzaa. Alafu ile mwamba alikuwa anataka kuzaa, ile anataka kuzaa kwa sababu kama akizaa utakuwa msala kule hapo aliweza kupata tajiri. Patamu hapo. So ikabidi Yo aweze kwenda kwa bosi wake kumwelezea kwamba kuna msala bana, yule binti ambaye alikuwa anatoka naye ameshika ujauzito, kitu ambacho yeye mwenyewe alikuwa amepanga. Lakini bosi wake akaweza kumwambia kwamba relax tu mzee baba, ili afanikiwe inabidi huyu manzi amvute karibu ili ndio aweze kumshawishi aweze kutoa ujauzito. So ndo hivyo chuma ikabidi kiende kwa IJ akaombe aweze kuonana naye, lakini alipofika akaweza kumkuta dada yake yule ambaye alikutana naye pia kule mizimuni, na najua kabisa kwamba sheria hataki kupata mtoto, lakini ndio hivyo najua Kama mdogo wake ni mjamzito na ujauzito huyu mwamba na mambo kule kwenye masuala ya mizimu, na anafahamu kabisa kwamba haitakiwi. Sema kama amekausha tu. Sasa IJ alipotoka, yo akabidi mwambie dada yake kwamba unajua kinachoendelea, so inabidi piga ua uweze kumshawishi mdogo wako aweze kutoa mimba. Lakini dada mtu akasema hawezi kufanya hivyo kwa sababu hilo sio shida zake, na akumbuke kwamba huyu ni mdogo wake, so hawezi kushiriki dhambi yoyote ile kati yao, apambane na hali yake mwamba. IJ aliporudi wakawa wamevunga, na ndio hivyo mwamba kabidi aweze kukaa naye chini na akajitahidi sana kuweza kuongea naye na kumwambia kwamba huyu ambaye anataka kuzaa sio IJ ambaye anamfahamu yeye, imekuwaje anataka kuzaa ile wakati alikuwa hataki kabisa kuzaa kipindi cha nyuma. Lakini IJ akasema kwamba ameamua kubadilika bana, kwa sasa hivi anataka maisha mapya, anataka mtoto pia, so kama yeye atusaidia kwenye malezi basi yeye mwenyewe ataweza kupambania na mtoto wake. Lakini issue ilikuwa sio malezi, issue ilikuwa ni uzao hautakiwi kabisa kwa huyu mwamba, na mwamba hilo hawezi sema, so maisha ikawa ngumu hapa. Basi jamaa akabidi ajifanye kudanganya kwamba kwenye familia yake wana historia mbaya sana ya watoto, na yeye ikitokea amepata mtoto lazima aumwe huyo mtoto hadi afe, na ikiwezekana afariki pia mama huyo mtoto. So ili IJ aweze kuwa salama na mtoto pia, inabidi atoe ujauzito kabla hujaenda mbali. Ndo hapo IJ ikabidi astoke bila kujua kwamba mwamba alikuwa anamvuta hapa. So mwamba akamempeleka kwenye hospitali ambayo yeye alikuwa ameshaipanga tayari na kuweza kumpanga daktari kwamba akija aweze kumzuga bibi na kumshawishi aweze kutoa ujauzito. Na ndo hivyo bana, daktari akawa amesema kwamba usalama wa mtoto na mama pia uko hatarini kweli kweli, na mtoto wao tumboni hayuko sawa kabisa, na yote hayo ni kwa sababu za kibiolojia kutoka kwa baba kuja kwa mtoto na kwa mama pia. Sasa IJ akaona kama haelewelewi hapa, akatoka nje na Yo akamfuata na kumwambia kwamba anafanya yote haya kwa sababu tu anamjali, so atoe tu ujauzito na watapata mtoto mwingine huko mbeleni. IJ akafikiria sana, lakini ikabidi akubali tu kishingo upande. Ila wakiwa kwenye chumba cha upasuaji ili waweze kutoa mimba, IJ akabadilisha mawazo pale pale na akatoka, na Yo akawa amemfuata, na bibi akasema anataka kwenda nyumbani akapumzike, watafanya wakati mwingine kwa sababu anajisikia vibaya. Yo roho ilimuuma kinoma, lakini akaamua tu kuplay fair and normal ili asije kuharibu kila kitu. So mwamba akawa amejaribu mbinu nyingi sana, zote zikawa zinagoma, na kuna siku bana akawa amemwekea dawa kwenye msosi, lakini bibi hakula, akawa na sita sita sana kuweza kula kile chakula ambacho kina dawa. Ikafika tu mpaka wakawa wamegombana, ndio bibi akastuka akasema, wewe una kitu gani unakificha? Kwa nini unilazimisha kuweza kula chakula? Au kuna kitu umekiweka humu? Na kwa nini unapambana sana niweze kutoa ujauzito? Kuna nini kimejificha behind? Na ndo hapa akawa amegombana na kupishana mazima, na bibi akawa amesepa na kujua kwamba jamaa sio mtu mzuri. Mwamba ndo hivyo akamfuata bosi wake na kumwambia bado yule mazi ni kichaa kweli kweli, akubali, amejitahidi sana aweze kutoa ujauzito lakini amegoma. Ila tajiri akamwambia relax man, bado ziko mbinu nyingi tu za kuweza kumshawishi, na bibi akaweza kutoa ujauzito. So mwamba ikabidi amfuate tena dada yake yule bibi na kumuomba aongee na mdogo wake, lakini dada mtu akaendelea kugoma kwamba anawezaje kumuomba mdogo wake atoe mimba tena wakati huu ambao baba yao ameshawaomba sana waweze kupata mtoto ili mzee aweze kupata jukuu na mali ziweze kutoka. So akasema ni ngumu sana kwa sababu anaamini IJ anataka kuzaa kwa sababu tu ya zile mali za nyumbani kwao. Basi bana, wafanye nini? Ikabidi waende kwa madam kujilisha kweli kweli kwamba mambo yamekuwa magumu, amepata ujauzito msichana bila kutegemea na alifanya naye kipindi cha nyuma, so hawana jinsi ya kufanya, tayari mimba inazidi kuwa kubwa na binti hataki kutoa, wanafanyaje? Lakini madam akawa amegomea na akamwambia kabisa kwamba rules are rules, hapaswi kuweza kuzivunja. Mwamba akaona afanye nini, kufa hataki na mali pia anazitaka. Sasa leo akawa ameamua kwenda kwa mganga bana, eti kuomba namna kuweza kumuua Madam Nene yule ambaye kampatia tajiri. Mwamba ni mduanzi kweli, na lengo tu lilikuwa ni kwamba aweze kuwa huru, na ndio hivyo akapewa dawa, na alivyomduanza akaenda eti kumuua Madam Nene, lakini alichokutana nacho huko yeye na mganga wake akili ikawa imewakaa sawa. Mwamba ikabidi amuombe sana madam kwamba msamehe, afanye hivyo kwa sababu tu hataki kufariki, hataki kupoteza utajiri, na bibi hataki kutoa mimba, so ikabidi awaze kuja kumuua Madam Nene, lakini sio kitu ambacho alikuwa amekidhamiria. Madam akasema hawezi kabisa kumsaidia, na kwa sababu tu mwamba amekuwa na shukrani, madam akawa amemgomea. Basi bana, mwamba ikabidi rudi tena kwa bosi wake kuweza kuongea naye tunafanyaje. Na hii leo bosi akamempatia bahasha mwamba, na mwamba kucheki ndani anakutana na bastola, akashangaa. Bosi akamwambia hakuna namna, na njia pekee iliyobaki ni kwenda kumuua kabisa yule bibie ili tu aweze kuwa huru. Lakini yo kama anataka kugoma, lakini akaambiwa kama anataka kupoteza mali na kufa basi haina shida, lakini kama anataka kuendelea na utajiri na mali pia basi afanye kama anavyomwambia, achukue hii bastola akamtie bomba yule bibie. So ndo hivyo mwamba ikabidi achukue tu bastola na kama amemvamia yule bibie kwenye apartment yake akiwa yeye pamoja na bosi wake, na akamwambia atulie, afanye vile ambavyo yeye atamwambia. IJ kwa kuwa haelewi akawa anaona kama mapicha picha hivi, na ndo hivyo yo kama ametoa glass ameweka dawa na akamtaka bibi aweze kunywa, na mule ndani jamaa akaweka dawa ambazo zingefanya tu ujauzito uweze kutoka kilazima. Sasa kuna kule wakati anampatia glass bana, IJ akampiga na glass mwamba na kasepa, akamekimbia na mwana akamfuata akimbizana sana, lakini kwa bahati mbaya IJ akamefanikiwa kusepa. Kibaya zaidi kwenye TV zote habari ikawa ni Yoshua aka Yo anatafutwa na polisi wote nchini Nigeria kwa tuhuma za kutaka kumuua mtoto wa Chifu Obi. So anasakwa kila mahala. Sasa hii ikageuka bana kuwa ni vita kati ya Yo na chifu na polisi pia wa Nigeria. Ikawa noma kila mahala. Basi bana, miezi kadhaa ikawa imepita na mimba bibie ikazidi kuwa kubwa kinoma, na leo akiwa anatoka nyumbani kwake IJ akamkutana uso kwa uso na Yo bana. Huyu mwamba ni kwa muda sasa amekuwa anaishi kwa kujificha ficha kwa sababu anasakwa na polisi nchini Nigeria, lakini lengo lake licha kama amejificha ilikuwa ni lile lile, kuhakikisha kwamba mtoto huyu hazaliwi by fire by force. Na leo aliamua kuja hapa ile kiubaya ubwela kwamba afe Kapombe afe Manula acheki na wowote yule. Sasa wakati wa kwenye pilika pilika na kuvutana, Yo akawa amemtia mkono bibie na akaanguka vibaya kinoma na kupoteza fahamu pale pale. Sasa mara ghafla kama ameingia huyu mwamba ambaye naye pia ni kama alikuwa na misheni yake pia kuja kumuua IJ. So ndo hivyo akamweka chini ya ulinzi Yo na kutaka pia kumtia bomba la sindano bibie IJ. Lakini walinzi wa mzee chifu akawa wameingia na kuokoa ili jahazi na kumshika mwamba pamoja na mshikaji pia ambaye atakumuua huyu bibie. Sasa Yo bana akapelekwa bana kwa Chifu Obi ambaye alikuwa amefula kwa hasira kinoma. Akasema hawezi kushuhudia mtu yoyote yule ambaye anataka kumgusa mtoto wake na kamwacha, na kibaya zaidi mtu ambaye anataka kumgusa mjukuu wake wa tumboni ambaye amekuwa anamtaka kipindi cha muda mrefu, hilo hawezi kukubali kabisa. Lakini akasema kwa sasa atakuwa hapa akisubiri majibu kwanza ya daktari kuhusu mtoto wake, alafu baada ya hapo wataonana. Ubaya ubwela. Upande wa pili dokta kama ametoa taarifa kwamba bana mama wa mtoto yuko sawa, lakini mtoto hajakuwa sawa kwa sababu ametolewa akiwa bado miezi kadhaa kabla ya kuzaliwa, so yuko chini ya uangalizi wa madaktari. Na ndo hapo mzee akashusha pumzi na akasema mpelekeni Yo mumfunge sehemu fulani hivi mtulize, alafu baadaye nakuja kumalizana naye. Yo akawa ameomba sana msaada kwa bosi wake ambaye alikuwepo pia pale pale, lakini hakumsaidia na alijua ndo ameenda kuisha hivyo. Sasa baada ya muda chifu akawa ameitwa na polisi bana na akapewa maelezo kwamba mmoja mshakiwa ametoa statement ya kushangaza kidogo, so ikabidi aweze kwenda na kusikiliza. Jamaa anasema kwamba alitumwa kwenda kuutoa ujauzito wa IJ kwa nguvu, ikiwezekana pia muue, lakini yeye ashirikiane kabisa na huyu Yo, ila yeye ametumwa na dada yake IJ kuja kumtoa ujauzito kwa nguvu IJ, na kama ikishindikana basi aweze kumuua. Sasa hapo ndo watu wote wakashangaa kwamba hii imekuwaje? Baba akasema kwa nini mtoto wangu mkubwa hataki kumuua mtoto wa mdogo wake? Kile jamaa akasema sababu ni moja tu, ni kwa sababu tu baba alipanga kutoa mali kwa mjukuu atakayezaliwa kwa binti yake yote yule, na dada mtu kwa sababu alikuwa hajawahi kushika ujauzito, kama ana wivu kwa mdogo wake na ujauzito, na akajua kabisa kama huyu mwenye ujauzito ndiye ambaye atapewa mali zote na mzee wangu, so wivu kamuingia, ndio maana kama anataka kutoa kwa lazima huo ujauzito. Ndio mzee kusema ha, haya makubwa haya. Kumbe bana muda wote wa sinema bana dada mtu alikuwa anaona wivu kwa mdogo wake. So ndo hivyo akawa amepanga kwenda kutoa ujauzito kwa lazima, licha kwamba Yo alipokuwa anamuomba alikuwa kama vile hataki kuweza kumsaidia. So ndo hivyo bana Yo akawa amesalimika na kuonekana hana hatia. Sasa upande mwingine bana, bosi wa Yo hali yake kaanza kuwa mbaya sana na kaanza kuumwa kinoma. Sasa kumbe ujauzito wa IJ haukuwa huyu Yo, ulikuwa ni wa bosi wake Yo. Ile siku ambayo wameenda klabu, kumbe bana walijipata toilet wakifanya mapenzi pamoja, na IJ ndo kama ameweza kupata ujauzito, lakini hakuwa amejua kama ameshika ujauzito pale. Alikuwa anaamini kwamba ujauzito ni wa Yo, kumbe bana ameshika ujauzito wa bosi wake Yo. Na kama unavyojua wote wawili kwenye utajiri wao haruhusiwi kuweza kupata mtoto. Sasa huku ameshajifungua tayari IJ, na kwa sababu tayari ujauzito ule ni wa bosi wake Yo, ndo hivyo bosi wake Yo akaanza kutaabika, kuumwa na kupelekea kufa. So ndo hivyo sini ya mwisho inaonekana Yo yuko na Madam Nene, na Madam Nene akamwambia Yo, kitambo sana nilikuwa niliona hili jambo kama linatokea, lakini wewe haukuwa na focus nzuri, ungeweza kushuhudia kwamba anayehusika na mambo yote haya ni bosi wako, hata wewe pia usingeweza kusumbuka bana. So series yetu bana inaishia hapa. Yo kabaki mzima, na huyu pia Madam Nene ambaye aliweza kumsaidia utajiri, na jamaa hahusiki na lolote kwenye kesi ya yule bibi ambaye yuko hospitalini, lakini pia hahusiki na ujauzito, so yuko salama. Series yetu tunaweza kuishia hapa bana. Inaitwa Life and Dirty, yani maisha na uchafu chafu hivi ambao unapelekea kwenye maisha hayo. Umeionaje? Unaje? Umeenjoy? Mimi naitwa Rahul. Hopefully pia umeweza kuenjoy, na asante pia kuweza kuwa hapa. Mzigo mwingine huu hapa, na kama umemiss mzigo uliopita uko pia hapa hapa kwenye YouTube yangu. Endelea kuenjoy. Shukrani sana and bye bye.